Ya vitu ambavyo naweza nikasema wanamuita goal machine.
Striker anazaliwa, yani mfungaji anazaliwa tu automatically. Ndio yule, yani yule kazaliwa kwa ajili ya kufunga.
Jana akakutana na bingwa wa Serie A.
Tuikumbuke miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma, ndio timu ambayo ilikuwa tishio barani Ulaya.
Yeah. Hakuna jambo ambalo utaacha kuliongea kwenye michezo usipoitaja UEFA Champions League ambayo inaendelea barani Ulaya. Hakuna namna utaacha kuiongelea kwa sababu ni moja ya ligi ambayo inapendwa sana, ni moja ya kitu kikubwa kinachofuatiliwa kwa hivi sasa. Jana michezo mbalimbali ilichezwa. Michezo ipi? Nikukaribisha mtazamaji wa FGA TV ndani ya Sports Recap, na hapa ni upande wa kimataifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini nitakuwa na Captain Jack Mushi ambaye siku zote yuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu. Tunarejea muda si mrefu. Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, niko hapa na Captain Mushi anatabasamu sana.
Yeah.
Sijui kwa siku ya jana timu ipi ya kwake ilishinda, tumuulize.
Mi timu yangu ilishinda nadhani Jumanne.
Jumanne.
Yeah, mapema sana.
Wanahitaji kufahamu Arsenal.
Mimi the Gunners.
Mwenzangu hivi huyu. Sawa, siku ya jana michezo miwili mikubwa tuliishuhudia, lakini michezo mbalimbali ilichezwa.
Sahihi Kayugwa.
Manchester City alikutana na Napoli, lakini ukiangalia kwa upande wa Barcelona yeye alikutana na mfupa Newcastle United.
Yeah. Yeah, United, yeah, sahihi.
Ukiangalia moja ya vitu ambavyo naweza nikasema wanamuita goal machine, Erling Haaland.
Yeah, Haaland. Yeah.
Yule dogo Mushi sijui alizaliwa huko analiota goli.
Naam. Striker anazaliwa, yani mfungaji anazaliwa tu automatically. Ndio yule, yani yule kazaliwa kwa ajili ya kufunga. Yeah.
Jana Mushi ameonyesha kiwango kikubwa ambacho mimi naweza nikasema ukiangalia hata goli ambalo kalifunga, ukiangalia timu ambayo kacheza Napoli sio timu ndogo.
Yeah, sure.
Nadhani msimu uliopita kwenye ligi ya Italy alikuwa ndo anaongoza, ndo bingwa.
Ndio bingwa. Yeah.
Kwa Manchester City jana akakutana na bingwa wa Serie A ambapo alifanikiwa kuondoka na ushindi wake mzuri kabisa.
Yeah.
Ukiangalia Erling Haaland kuingia kambani na kuisaidia timu yake kupata ushindi. Lakini tukizungumzia sasa kwa ujumla mechi ulionaje, kwa sababu Pep Guardiola alikuwa na mwendelezo mbaya msimu uliopita, lakini kuna namna kama karudi na nguvu mpya msimu huu.
Ya, Kayugwa tunabidi tujue na watu watazamaji wetu wa FGA TV wanabidi wajue Man City, yani wasijisaulishe. Man City hii tuikumbuke miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma, ndio timu ambayo ilikuwa tishio barani Ulaya.
Yeah.
Hapa katikati ilikuja kupotea tu kutokana tu na majeraha, upepo nini, sometimes vitu havikai sawa, lakini watu wasijisaulishe.
Upepo tu wa majeraha.
Man City hii japokuwa ameondoka Kevin De Bruyne, lakini tunaonekana bado inaonekana ni ya moto, sijui unanielewa. Rejea mechi dhidi ya Manchester United ya EPL, unaona Manchester City ni timu ya aina gani, na unamuona kabisa Haaland ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye yeye hahitaji nafasi nyingi, nafasi moja tu anakuadhibu. Angalia mechi ya jana, ilikuwa ni mechi ngumu sana. Antonio Conte tunamjua ni mwalimu ambaye ashafundisha pale pale Uingereza, kwa hiyo anaijua ligi ya Uingereza. Kurudi kwake jana Uingereza sio kwa makusudi, ni sehemu ambapo anapajua, na sio kama Guardiola ni mgeni kwake. Guardiola anamjua, lakini kilichokwenda kuamua ni ubora wa wachezaji. Ukiachana na Haaland, angalia goli ambalo amefungwa Jeremy Doku, ndio inakuonyesha kabisa huyu ni mchezaji wa, yani ni mchezaji wa, sijui niseme class, sijui niseme ni mchezaji wa hali ya juu. Kwa maana gani? Kitu ambacho alikifanya dhidi ya Manchester United ndio kile kile amekifanya dhidi ya Napoli. Anageshi, anaingia, anapiga uzuri, golikipa mwenyewe alikuwa kakaa vibaya. Kwa hiyo unaona kabisa Man City ni timu ambayo ni hatari wakiwa kwenye fomu yao. Hatuwezi kusema kwa sababu ya red card waliopata Napoli ndio labda iliwafelisha. Hapana, ni ubora wa Manchester City.
Erling Haaland mpaka sasa hivi anafikisha mabao 50 katika historia, na yeye ameingia kwa wale wachezaji wenye mabao mengi upande wa UEFA. Lakini ukiangalia magoli mengi sana ameyafunga akiwa na Manchester City, magoli 27, lakini akiwa na Dortmund amefunga mabao 15. Kuna timu ambayo sijui ni timu gani nimesahau kidogo, amefunga mabao 8 na hisi.
Yeah. Yeah.
Lakini mabao mengi akiwa na Manchester City ni mwanzo mzuri, mwendelezo mzuri. Kwa hizi takwimu unamwona Haaland akiendelea kusalia ndani ya City, na ni timu gani kubwa ambayo ataenda kama akienda atafanikiwa kwenda kufanya vizuri?
Katika klabu ambayo mi naweza nikaona Erling Haaland anaweza kaenda na akashine ni klabu moja tu, ni Madrid.
Madrid.
Ya, yani kwa sababu unaona hata staili ya uchezaji wake ni staili ambayo inamruhusu.
Zinafanana.
Angalia Kylian Mbappe sasa hivi anavyong'aa, ni staili ambayo yani inamruhusu wewe striker kuwa na ehe, kwa sababu pia unakuwa una watu, yani sio tu wewe mwenyewe, kunakuwa kuna watu hapa chini ambao yani wanakulainishia.
Aish. Kufanya kitu huru.
Angalia msimu ile ambayo nani Haaland anang'aa, chini yake kulikuwa kuna Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne tunajua ni mtu ambaye wa kupiga pasi ambazo labda wewe mwenyewe tu striker ndio ukose goli, sijui unanielewa. Hata ukimwangalia bwana mdogo Phil Foden amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye magoli ya Erling Haaland. Angalia hata goli la jana amepiga pasi ya mwisho ambayo Haaland kakutana nayo.
Yeah.
Kwa hiyo Manchester City wanapokuwa na wachezaji wao wote wanapokuwa kwenye ubora, Manchester City ni timu hatari sana Ulaya.
Manchester City ni timu hatari barani Ulaya. Joakim Mushi anakuambia hivyo, lakini tuende kwa dakika chache zilizosalia tumwangazie Barcelona ambaye siku ya jana amecheza na Newcastle United bao 2-1.
Naam. Yeah. Yeah.
Magoli yote akifungwa na Rashford.
Yeah.
Watu wamemwimba sana jana. Ehe.
Yaani katika kitu ambacho Manchester United watakuwa wanaendelea kukijutia ni kumwachia Rashford. Sijui unanielewa, kwa sababu ni mchezaji ukiangalia kwanza ana energy, bado ana ile morali wa kupambana.
Nilisikia. Yeah. Yeah.
Angalia magoli aliyofunga jana, ni magoli ambayo yanahitaji mchezaji ambaye ana yaani ameshakomaa. Rejea goli la pili anapiga. Kwa mchezaji ambaye bado hajakomaa pale atahitaji tena kuingia ama atahitaji atoe pasi au atahitaji atengeneze. Ila angalia Marcus Rashford jinsi anafanya, ni vitu ambavyo hakuna mchezaji wa Manchester United wa sasa hivi ambaye anaweza kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo Rashford kukosekana kwa Lamine, lakini huo ni pengo lake kubwa.
Yeah.
Ndio tunamjua Lamine ana vitu vyake, lakini kwa Rashford naona anavaa viatu vizuri vya Lamine.
Au ni ule ukubwa na ukomavu ambao umeweza kumsaidia pia kwa siku ya jana, tofautisha na Lamine ambaye bado ni mtoto mdogo anahitaji kujifunza zaidi.
Yaani licha ya hivyo tayari Rashford ashacheza ligi ya Uingereza au Newcastle ashakutana nao sana. Kwa hiyo anawajua na licha tu ya kuwajua.
Yeah,
Ya Rashford toka ameenda Barcelona ni kama amekuwa mtu mwenye amani. Sijui unanielewa, anacheza mpira anafurahia, yani sijui unanielewa.
Yeah.
Kuna timu ukiwepo Neema, wewe mwenyewe una enjoy kwa sababu unakutana na watu wenye age kama wewe, wenye masiara kama wewe, sijui unaelewa.
Kwenye yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho Rashford kimemuingia, yani kama Rashford kazaliwa upya.
Yeah.
Yani kwa hiyo ni mchezaji sahihi, ni mchezaji ambaye atawasaidia sana Barcelona endapo tu asipopata majeraha, lakini kutoka kwake Uingereza pia imempa kama nafuu. Yani sijui kuna nini Uingereza kwa wachezaji wao, kwa sababu kuna mchezaji anaondoka Uingereza, watu wanaona kabisa huyu hana cha ziada, lakini anapoenda anakuwa ni mtu tofauti. Huo ni mfano ambao katupa Rashford. Pia kuna mtu kama Sancho, Hojlund tumemwona na Napoli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo napenda yaani natamani kuendelea kumuona Rashford akiwa kwenye fomu hiyo.
Ligi ya UEFA Champions League imeng'ara zaidi na imechangamka. Joakim Mushi, tutazidi kuwapa update zote kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini kwenye vipindi vyetu ambavyo vinaendelea vya michezo.
Sahihi.
Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Captain Joakim Mushi alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza yale yote ambayo unahitaji kuyafahamu. Instagram unanipata kwa jina la Neema Kayugwa _9, sio 5.
9.
Joakim Mushi.
Mimi napatikana Instagram kwa Joachim Mushi, Jochim Mushi ambayo haina i mwisho. TikTok hivyo hivyo Joachim Mushi. WhatsApp pia namba yangu niwatajie na namba.
Hapana, Mama Zeno, uhakika ulinzi kidogo.
Basi Facebook pia napatikana. Sasa na Facebook pia napatikana kwa jina la Joachim Mushi.
Hatuna la ziada, tukutane tena wakati mwingine ndani ya Sport Recap ya FGA TV.